Uhari gani mwana Steam TV, uhari gani mwana spoti, karibu ndani ya Steam TV. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo kiundani zaidi. Kubwa zaidi tunakwenda kukuangazia kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Sports Club Abdelhak Benchikha, huyu ambaye amekuwa leo hii akizungumzwa sana katika vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali kutokana na kauli yake ambayo ameizungumza baada tu ya mchezo wa dabi wa Simba na Yanga ulioweza kutamatika kwa Simba kuweza kupoteza kwa magoli 2-1. Ameibuka na kuweza kusema maneno ambayo kiukweli yamekuwa yakiuliza na kugonga vichwa vya wapenzi na mashabiki wa soka wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo tunakuja kuangalia ni namna gani kauli yake inaweza kuwa na impact au madhara kwa wachezaji ambao anawafundisha ama wachezaji ambao wako nje ya klabu ya Simba Sports Club. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Katika meza yetu ya uchambuzi tunaye mchezaji mwandamizi kabisa Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye tutakuwa tukipiga naye story kuhusiana na Abdelhak Benchikha. Juma Abdul Jafari.
Mm.
Niambie ndugu yangu.
Da, safi kwema kabisa.
Kwema bwana.
Mm.
Bwana Juma, dabi ishapita na tushaona Yanga tayari wamesha pata ushindi na kuchukua pointi 3 muhimu, na Simba wameweza kupoteza na kubaki na alama zao zile zile 46.
Ya dabi mpita 6 ya Azam.
Wanakuwa chini ya mahasimu wao ambao pia ukiangalia pia na Azam naye anakuwa yuko juu.
Hata Azam nao kwenye msimamo yuko juu, japokuwa anamuongoza kwa michezo miwili.
Yes. Ana michezo miwili mkononi. Azam ana pointi 51, Simba ana pointi 46. Kwa hiyo ina maana michezo miwili iliyosalia Simba kama atashinda maana yake anakuwa nafasi ya pili.
Yeah.
Na ukiangalia pia mtani wake wa jadi ana pointi 58, anazidiwa pointi 12.
12.
Kwa hiyo michezo miwili akishinda anakuwa na 52, wakati huo atakuwa anazidiwa pointi 6. Katika mbio za ubingwa nafikiri kuwa mpaka sasa inaonekana Dar es Salaam Young Africa yupo katika eneo zuri la kutetea ubingwa wake.
Mm.
Na endapo tukihitaji Yanga aweze kupata mushkeli na kupoteza ubingwa wake, basi aweze kuruhusu kufungwa mechi 4. Mechi 4 apoteze.
Na ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupoteza mechi nne kutokana na kikosi chake kilivyokuwa bora na wachezaji wake waliokuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa msimu huu Dar es Salaam Young Africa hakuna kitu ambacho kinachowazuia kutoa ubingwa msimu huu.
Yaani wamejiandikisha.
Kama itatokea basi katika mpira, mambo ya mpira unaweza kupoteza tunasema mechi mbili au moja, lakini sio kupoteza mechi nne.
Yeah.
Yes.
Kwa watu ambao wenye jambo lao, wenye pressure kubwa.
Mm.
Unajua Dar es Salaam Young Africa wewe umecheza pale, ni timu ambayo inakuwa ina pressure kuanzia kwa mashabiki, uongozi,
Na sio unajua tunapozungumzia pressure tunazungumzia ni watu ambao yani hawakubaliani, lakini sisi kwa kauli nzuri ambayo tunaweza tukasema ni watu wenye matamanio
Yes, wana matamanio ya kufanya makubwa.
kufanya makubwa. Kwa hiyo mtu yote mwenye matamanio ya kufanya makubwa inapokuja kutokea kwamba kuna kitu ambacho kimemgasi, kimemvuruga katika mipango yake, kuna kitu fulani kinakuwa kinamtoa nje ya mstari.
Yes, yes.
Lakini Dar es Salaam Young Africa ni timu ambayo yenye matamanio ya kuweza kufanya makubwa katika soka hili, na sio tu katika ligi kuu ya Tanzania.
Ni kweli kabisa.
Yaani matamanio yao makubwa ni kuweza kuhakikisha siku moja wanalileta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania,
Na ndio maana hata ile kutolewa na Mamelodi Sundowns ikitokea na utata wa goli la Aziz Ki limekuwa ni gumzo kubwa sana, na viongozi wengi na mashabiki wengi wa Simba, wa Yanga, hata wa Simba pia wameonekana kabisa kwamba kuumizwa na kile kitendo, kwa sababu akiona kabisa ni goli la halali kabisa, lakini liliweza kukataliwa.
na hata Simba, na hata Simba limekataliwa kabisa
Lakini haya yote ni matukio yanayotokea katika soka.
katika soka ya tunaona dunia hivyo.
Lakini Juma Abduli, kuna jambo ambalo baada ya mchezo uliomalizika tumepata kumsikia kocha Abdelhak Benchikha akiwa anatoa lawama nyingi sana kwa wachezaji wake ambao anawafundisha.
Mm. Mm.
Na nikinukuu tu maneno machache ambayo ameyasema, anasema kuwa kwamba toka aanze kufundisha soka hajawahi kukutana na wachezaji wenye vichwa vigumu kama timu ya Simba. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo katika nukuu ya maneno yake hilo pia lipo kwamba hawafuati maagizo yao.
Mm.
Alafu pia akaendelea kusema kuwa endapo Mimi nitakapokuwa nimetoa listi ya wachezaji ambao nitawahitaji, endapo viongozi hawatakuwa tayari kuniletea wale wachezaji ambao mimi nitakuwa nimewahitaji kwa ajili ya kutengeneza timu bora na tishio Afrika, basi mimi sitakuwa na budi ya kuendelea kusalia hapa, itabidi niondoke kwa sababu nimesoma si kwa ajili ya fedha tu, nimesoma kwa ajili pia ya CV yangu. Toka nifike Simba Sports Club, CV yangu inashuka kwa kasi mno. Hayo ndo maneno ambayo Black Benchikha ameyasema na kuweza kudiriki kusema kuwa kama uongozi wa Simba hautoweza kufuata matakwa yake, yeye yuko radhi kuweza kuachana na Simba Sports Club. Ukiwa kama mchezaji, kwa sababu leo hii wachezaji wapo, wachezaji wenzako wanachezea Simba na wewe ukiwa upo nje ya Simba, siku yoyote unawezekana ukawa mchezaji na kocha wako akawa kama Black Benchikha. Mkiwa kama wachezaji, kauli kama hii huwa mnaipokeaje?
Kwanza cha kwanza mkiwa kama wachezaji mnajua mnapotoka kupoteza mchezo mkubwa kama ule, pia kama wachezaji kauli kama zile za walimu wakiongea, kama mchezaji ambaye mkubwa na mwenye kutambua, unajua ni sehemu ya maneno ya mwalimu kukasirishwa na kutokana na mwenendo wa matokeo ambayo tunakuwa labda tunayapata au kutokana na matokeo ambayo timu inaipata. Tunakuja kwa mwalimu Benchikha baada ya game ya jana, baada ya kuongea kauli kama hizo, mimi naamini yeye ni mwalimu mkubwa na ni mwalimu kama hivyo ulivyosema kwamba ni mwalimu ambaye amesoma sio kwa ajili ya hela, amesoma ni kwa ajili ya pia na CV. Na tunaona kabisa mwalimu Benchikha katika soka la Afrika ni mwalimu ambaye tunamzungumzia, tunaweza tukamweka katika level ya watatu bora katika walimu wakubwa wa Afrika. Benchikha tunamweka katika mwalimu wa tatu bora kwa sababu tunaona rekodi zake na tunaona katika kila timu ambayo amepita kuna alama amewaachia katika hizo timu.
Kabisa kabisa.
Leo hii anakuja Simba Sports Club, anaikuta Simba ambayo haiko katika matamanio kutokana na kikosi chake kutokuwa bora zaidi, na pia uongozi, sijaelewa uongozi wa Simba ulikuwa na malengo gani, kwa sababu mimi nilitegemea Simba wameenda kucheza mashindano ya African League na kuna pesa imetoka zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya maandalizi. Umeona bana. Kwa hiyo sisi tulitegemea kuona kwamba Simba inakwenda kutengeneza kikosi bora, na kutokana na mwalimu wao alikuwa bora Benchikha, nadhani wangekuwa wameenda wangeweza kufanya mambo makubwa katika soka hili la Afrika, pamoja hata katika ligi ya ndani wangeweza kuleta ushindani. Lakini tunaiona Simba baada ya kuweza kupata ile pesa ya maandalizi, ndio tunaona kabisa Simba kuna wachezaji ambao tulikuwa tunatamani kuwaona waendelee kuwepo katika ligi yetu ya Kibongo, lakini wanaenda kuwatoa wale wachezaji tulitegemea wataleta wachezaji wenye viwango vikubwa zaidi ya wale ambao waliwatoa, lakini ndio wanazidi kuongeza matatizo katika klabu ya Simba, na ndio maana mpaka leo hii tunaona Benchikha inafika stage anaongea kauli ambazo si nzuri kwa mwalimu mkubwa kama yeye kuongea kauli kama zile, lakini ni kauli ambazo ubinadamu kutokana matamanio alikuwa nayo, na pia ukiangalia yeye mwenyewe anaona CV yake inazidi kupotea.
Unarudi katika ubinadamu aliokuwa nao, na matamanio aliyokuwa nayo.
Na nadhani Benchikha tangia anafika Simba nadhani amecheza zaidi ya kama michezo mitano, nadhani alikaa na uongozi kabla dirisha dogo kuisha.
Kuisha, yes.
Nadhani alikaa na uongozi akawaambia mimi nahitaji wachezaji kadha kadha kadha, lakini uongozi wanakwenda sokoni wanatafuta wachezaji ambao si chaguo la mwalimu, na ndio maana unaona leo hii mwalimu anaongea kauli kama zile. Lakini mimi naamini viongozi wangefuata matakwa ya mwalimu Benchikha na kumletea wachezaji ambao yeye anawahitaji. Nadhani leo hii tusingesikia stori zozote ambazo zinahusu mwalimu Benchikha kuongelea swala la wachezaji kuto kuelewa katika mafunzo yake akiwa mazoezini.
Sawa sawa, lakini Juma Abduli, unajua nyi wachezaji mnajua hili kwamba unaposikia kauli ya mwalimu ikiwa inatoka kama hivyo kwamba sijawahi kufundisha timu yenye wachezaji wenye vichwa vigumu kama Simba. Unajua wakati mwingine wachezaji ambao wanakuwa ama professional wanataka unaenda ku approach kwamba bwana njoo uchezee Simba, njoo uchezee Simba. Nafikiri kuna vitu vingi huwa mnaviangalia mnapoenda kwenye ile timu. Kwanza mnaangalia timu yenyewe malengo yake yapoje. Jambo la pili pia mnaangalia aina ya wachezaji ambao wako pale. Mimi nikienda pale kwenda kucheza nakutana na wachezaji wa aina gani? Nakutana na kocha wa aina gani? Umeona? Kwa hiyo nakutana pia na management ya aina gani? Sasa kwa kauli kama hizi huoni kuwa kwamba inaweza ikawa inawachafulia Simba hata kwa wachezaji ambao ma professional wa nje wanapokuja kuwa approached waje kucheza Simba, wakija kuona kwamba mbona kuna kocha mkubwa kabisa na amesha kulalamika kuhusiana na uongozi kwamba umletea wachezaji wazuri, alafu mimi naenda kwenye timu hiyo hiyo Mbona naweza nikajipoteza? Au labda kabla hujaweza kuchangia hilo, Stephane Aziz Ki alipokuwa ASEC Mimosas, timu nyingi zilikuwa zinamhitaji ikiwemo Simba, Yanga. Lakini tumemsikia Aziz Ki akisema mwenyewe kwa mdomo wake kwamba nilishawishiwa na Yanga kutokana na project ambayo walikuwa wameniletea mezani. Walipokuwa wamenishawishi project yao, nikaona project yao ni endelevu. Na nimekuja nimeona kweli. Kwa kauli hii ya Benchikha, hauoni kuwa inakwenda kuharibu Simba ionekane haina project bora kwa wachezaji ambao watahitajika kucheza Simba?
Tukija kuangalia kwenye kauli kama hizo za mwalimu, mimi nadhani haziwezi kuharibu kwa sababu Simba tayari ishajiwekea mizizi katika soka la Afrika na tunaona kila msimu, ina maana kila msimu, kila mwaka kama timu ina uwezo wa kushiriki mashindano ya klabu bingwa na kuweza kuvuka hatua ya robo finali, basi hiyo timu pia nayo ina malengo makubwa. Lakini pia kwenye kauli kama hizo zinakuwa kauli tata, kwa sababu mimi naamini mchezaji mkubwa yoyote duniani washakutana na kauli nyingi tu za walimu. Unajua katika walimu sio kila mwalimu utakutana na mwalimu wa aina ya Benchikha. Kuna mwalimu mwingine timu inapofungwa kama vile anatamani lawama zote zimfikie yeye, ili wachezaji wake wawe safe, ili hata baadaye anapokutana nao mazoezini aweze kueleza vile ambavyo yeye mwenyewe anavyojisikia.
Hata baadaye
Kuna mwalimu mwingine timu ikifungwa lawama anapeleka kwa yule mchezaji husika ambaye amesababisha labda goli mistake.
amesababisha labda mistake
Na kuna mwalimu mwingine ni mtu wa kukaa kimya kwenye media siku zote, akiulizwa vipi timu yako, mwenendo wa timu, anasema timu yangu naridhishwa nayo, lakini katika mpira lazima ufanye makosa ndio uadhibiwe. Na katika mpira kuna mambo matatu: kuna kufungwa, kushinda na kuna sare. Kwa hiyo unakuta tu labda siku hiyo wachezaji hawajaamka vizuri na imepelekea kuto kupata matokeo mazuri katika mchezo husika. Lakini pia kwenye upande wa mwalimu Benchikha kwa kauli yake kama ile na wachezaji. Kwa hiyo maprofessional wengi tunaona sasa hivi barani Afrika hakuna professional yote asiyetamani kuja kucheza vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga, ni kutokana na ule mwendelezo wa hivi vilabu vyetu vinavyofanya katika mashindano ya kimataifa. Kwa mfano msimu huu tunaona tumepeleka timu zetu zote mbili kubwa katika hatua kubwa ya robo finali.
Robo finali
Kwa hiyo ni CV moja kubwa hapo. Kwa hiyo hata mwalimu anapotokea akaongea kauli mbaya kama zile, sidhani kama huko naniliu katika kwa wachezaji au kwa nchi ambazo zinazozunguka ambao na wachezaji ndani yao wapo katika hizo nchi wanaweza kulichukulia kwamba ni jambo kubwa, wanachukulia ni jambo la kawaida katika mchezo wa mpira.
jambo la kawaida.
Tunaona hata Ulaya Mourinho anakasirika, anakuja anaongea vibaya katika mamedia. Kwa hiyo katika mpira maisha hayo lazima wachezaji tuyapitie, na unakuta sometimes mazoezini watu wanagombana na mwalimu kutokana na kauli ambazo mwalimu alishaongea katika press. Kwa hiyo vitu ni vitu vya kawaida, lakini kitu ambacho saizi kinachonishangaza ni hili swala la Benchikha kwamba sijajua kama ni kweli anataka kuondoka ama atakaa na uongozi ili kuwaeleza kile ambacho yeye anachokihitaji ili waweze kukifanyia kazi ili aweze kuendelea na Simba Sports Club. Lakini mimi naamini pia hata Benchikha hilo swala katika akili yake lipo katika kichwani kwake kwamba msimu unaokuja, kwa sababu kashapoteza ubingwa, kashapoteza kombe la CRDB Confederation Cup, kashatoka katika klabu bingwa. Kwa hiyo matamanio yake ilikuwa katika makombe hayo matatu, moja wapo lazima awe amebaki nalo, lakini msimu unaisha hana kombe hata moja. Kwa hiyo Benchikha mimi naamini kabisa katika akili yake atayoita uongozi atakaa nao, kama wanahitaji kuendelea kuwa naye katika klabu ya Simba, basi angependa kupendekeza kwamba ataacha orodha ya wachezaji ambao anawahitaji. Kama viongozi wa Simba hawatakuwa wamejipanga na kuendana vile ambavyo mwalimu anavyotaka, basi tutegemee msimu unaokuja kutokuwa naye Benchikha katika ligi kuu yetu ya Tanzania.
Ni kweli kabisa, yani kwamba atakuwa tayari kwenda kuishughulikia CV yake na sio kuangalia kiasi cha pesa ambacho anakipata Simba Sports Club.
Yes. Anachokipata. Yes.
Lakini pia nikirejea nyuma, naungana na wewe kuwa ni wakati sasa uongozi wa Simba kuweza kujipanga na kuhakikisha kuwa wanaweza kupata wachezaji wazuri ambao wanaweza kuendana na nembo ya Simba. Hilo naungana na wewe kabisa kwamba hii ni changamoto kwenda kwa viongozi. Kauli ya kocha basi ikaamshe uongozi wa Simba.
Yeah, kitu kingine unajua sio tu viongozi. Unajua karne hii ya sasa hivi tuliokuwa nayo, pia lazima uwe na mtu ambaye mwenye maono ambaye anaweza kuja kuwasaidia katika klabu yenu kuleta wachezaji ambao wanaendana na klabu. Leo hii mimi sidhani kama Mo anaweza katoka pale kwenda kutafuta wachezaji, kwa sababu Mo mwenyewe masuala ya mpira sidhani kama anajua. Umeona, yeye anaweza kawa ni shabiki lakini hawezi kujua mchezaji huyu ni mchezaji wa kiwango wa aina gani. Lakini pia Simba mimi hata nikiwaangalia wale kina Try Again Ni viongozi wa mpira ambao tunaona wamekaa muda mrefu na klabu ya Simba mpaka leo tunaona wako na klabu ya Simba. Lakini pia kwa Simba kuondokewa na nadhani Hans Poppe ndo alikuwa mtu ambaye Mafia unamuona kabisa anaingia ndipo kwenda kutafuta wachezaji mwenyewe, na alikuwa akiingia akileta mchezaji basi tunaona kabisa ameleta jiwe kabisa katika klabu. Lakini baada ya kuondoka Hans Poppe tunaona Simba sasa hivi inalegalega katika upande wa usajili.
Kuna vitu fulani vinashake.
Na ndio maana unaona inapelekea leo hii wanaondoka kina Philo, wanaondoka kina Baleke, wanakuja wachezaji kama kina Jobe,
Kina Freddy Cobra.
kina Fred Kopla. Lakini mimi naamini leo juzi, kwa mfano juzi tumesikia katika interview ya kiongozi mkubwa wa Simba Mwina Kaduguda anasema kabisa kwamba watu aina kama kina Jobe, kina Fred wanapatikana sehemu kama Mbagala, Temeke. Yaani akimaanisha sio kwamba akimaanisha wale wapo Mbagala au Temeke wapo, akimaanisha kwamba wale wachezaji kwa kiwango level zao waliokuwa nazo au Tanzania wanapatikana wako wengi.
Kwa level zao Tanzania wanapatikana.
Kwa hiyo wale si wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Simba katika kufika nchi ya ahadi.
Sawa sawa kabisa. Hivi ndivyo Juma Abduli Jafari Mnyamani anavyohitimisha kwa kusema kuwa uongozi wa Simba unatakiwa uweze kujitathmini na kujitafakari, ile nafasi ya Hans Poppe basi iweze kutendewa haki na kuweza kweli kutokea mtu ambaye anaweza akajitoa muhanga kwa ajili ya kuweza kutafuta mafanikio na kuweza kupata wachezaji wazuri ambao wanaweza kuendana na nembo ya Simba Sports Club. Lakini pia uongozi uweze kulifanyia kazi swala hili ambalo limetamkwa na Abdelhak Benchikha kuwa anahitaji aweze kuletewa wachezaji wazuri ambao wataendana na kasi ya kile ambacho yeye anakitazamia. Hapa tulikuwa tunajaribu kuiangalia na kuifuatilia kwa kina kauli hii ya Abdelhak Benchikha baada ya kusema kuwa wachezaji wake wamekuwa hawafati maelekezo katika pichi, kile ambacho anawaambia wakakifanya. Muda wote ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.